Wanasema uzuri wa mwanamke huanzia katika nywele, na umaridadi wa nywele humtambulisha uzuri popote pale anapopita, iwe amesuka lakini hata akiwa amenyoa. BIMASHADA hutambulika kwa nywele yake iliyo nzuri, na uzuri wa nywele yake hutengenezwa sehemu maalum, iwe nyumbani, kama ni msusi anakuja kumsuka, lakini yapo maeneo ambayo BIMASHADA wameona ni fursa na wakafungua sehemu kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali, ikiwemo kutengeneza nywele, hata uso wakati mwingine, kwa maana kuna kutoatoa nyusi zinapoota kwa wale wanaopendelea kufanya hivyo. Na hilo BIMASHADA tumekita kambi maeneo ya Kijitonyama, Makumbusho naweza nikapaita hivyo, ambapo hapa tumekuja kwa Mama Erica. Mama Erica naweza kumuita hivyo, mwenye saluni yake hapa maeneo ya Makumbusho, ambapo tutakuja kuzungumza naye kuhusiana na shughuli zake za kila siku. Najua utashangaa kwa nini nimeketi juu ya kiti. Hapo zamani tulizoea mtu kisukwa unaketi chini, lakini mambo yameendelea kama ambavyo tunaona watu wanaenda kidijitali. Sasa mfumo huu nao umehamia mpaka kwenye masaluni. Sasa hivi mtu unaketi kama hivi na nne yako unaikunja, mambo yanaenda mswano tu, kuna sukwa, vitu vinaenda sawa. Kwa hiyo leo tutazungumza na Mama Erica, bila shaka na wewe ambao una kipaji chako cha kusuka, ama iwe kwa kuzaliwa nacho ama umeenda darasani, tutafahamu ni namna gani sasa utatoka hapo ulipo na ukatafuta sehemu yako uweze kujipatia shilingi mbili tatu. Mama Erica, habari ya kwako?
Naam, salama.
Mimi napendeza na mbili kichwa tu leo hapa, mpaka nikitoka najua tutakuwa tumezungumza mambo mengi na yatakayomfaidisha mtazamaji wetu.
Okay.
Hichi ni talanta uliozaliwa nayo ama ulienda darasani na ukakaa ukajifunza ndo ukaamua kufungua hapa?
Hii ni talanta. Kipaji tu.
Uligundua lini kipaji chako hiki cha kusuka?
Na ni muda mrefu sana. Tangu nikiwa mtoto katika kucheza cheza na midoli, majani, basi nikagundua kwamba mimi nina kipaji cha kusuka.
Kwa hivyo rasmi kusema sasa nataka nikae eneo langu, nifungue, nihudumie watu, ilikuwa lini hiyo? Mwaka gani labda?
Ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu kwa sababu tangu nilipomaliza shule, I mean nilipomaliza form 4 nilijikuta na tamani kuwa na kitu changu, yani niwe na saluni yangu, yani niwe na wahudumia wateja wangu, yani hivyo. Ni muda sasa.
Aha, unaweza ukakadiria ni muda gani tangu ulipoanza na ulianzia nyumbani?
Tangu mwaka 2000,
2000 kavu ile kabla hatujafikia 2021. Kwaona kama miaka 20 hivi.
kama miaka 20 kwenye fani hii.
Kongole kwako. Sasa ulianzia nyumbani, labda unakaa nyumbani watu wanakuja wanasuka, ama ulianza moja kwa moja vup ukaingia kwenye sehemu labda umekodi?
Yani kwa kuanza kama kuanza, mara nyingi walikuwa wanakuja watu, naomba nisuke, namsuka, naomba nisuke. Hivyo mwisho wa siku katika zile hela tu ambazo nasukasuka nikazidunduliza, nikajikuta nimeweza kulipa kununua kwanza vitu. Nikanunua madraya, nikawa na hifadhi ndani. Nikanunua kitu kimoja kimoja, yani sikununua kwa mkupuo, I mean. Yani nilinunua kitu kimoja kimoja nikawa na vihifadhi. Then mpaka nilivyoona sasa kama hapa vimetimia naweza nikafanya jambo. Ndo nikatafuta hela ya kodi, kwa ndo nikapanga frame na nilianzia Mwananyamala, sio hapa.
Mwananyamala hiyo ilikuwa mwaka gani na hapa umehamia mwaka gani?
Hiyo Mwananyamala ndio mwaka 2000, 2012 ndo nikaja kuhamia hapa sasa rasmi.
Unadhani nini hasa ambacho ni cha unique yani cha kipekee kutoka kwako katika hii shughuli nzima za ususi?
Katika shughuli nzima za ususi. Nadhani huwa mara nyingi yani huwaga nikimsuka mtu siongopi yani. Akitoka, yani akitoka mmoja lazima watakuja 11.
Ulivyotoka Mwananyamala kuhamia hapa, ulihama na kijiji chako ama ndio ulikuja hapa tena ukaanza kutengeneza wateja wengine?
Yani mimi yani na connection ya wateja tangu nilipokuwa nikianza. Sijawahi kuwapoteza, na hata kama nikimpoteza au tukipotezana, akija akiipata tena namba lazima anarudi.
Mama Erica, lakini siku hizi kabla tujaangalia mafanikio na changamoto unazokutana nazo, saluni zinasemwa semwa kwamba ndo vijiwe vya umbea. Hapa kwako vipi?
Ni wewe mwenyewe utakavyopa. Yani wewe ukikaribisha kile kijiwe cha umbea, saluni itakuwa maskani ya umbea. Lakini wewe mwenyewe ukiweka misimamo katika ofisi yako kwamba sitaki 1 2 3, kwamba hapa sio kijiwe, kwamba mtu anatoka alikotoka ana shughuli ya kufanya anapageuza kijiwe, basi hapawezi kuwa kijiwe, patabaki ni heshima ya ofisi kama ofisi. Lakini ukisema wewe mwenyewe kwanza, umbea unaanzia kwako mwenyewe. Wewe ukiwa mbea lazima utapata wambea wenzio. Lakini wewe ukiwa huna umbea huwezi kupata wambea.
Ukija na umbea, mimi umbea siutaki, that means kwamba umbea wako utashindikana. Lakini nikisha kukaribisha, ina maana tutajenga genge la wambea. Ehe. Na hapo ni sababu mojawapo itakufanya wewe ukapoteza wateja, kwa sababu kuna mtu apendi kuja, amekuja saluni alafu anazikuta habari zake mtaani. Hiyo ni jambo ambalo watu wengi sana hawalipendi.
Na saluni yako unahudumia watu wa rika lote kwa maana ya watoto,
Yaani watoto, wasichana, watu wazima, yani mimi nadili na aina ya watu tofauti. Sababu kama watoto na wasuka, wasichana na wasuka, wamama na wasuka, yani hivyo.
Kuna saluni zingine wanabagua, wanasema watoto hawataki, ni wasumbufu. Wewe kwako vipi?
Mimi sasa napenda sana kusuka watoto kwa sababu kwanza mimi watoto ni marafiki zangu. First of all, watoto ni marafiki zangu na ni wateja wangu wakubwa sana watoto kuliko hata watu wazima. Ni kweli watoto wana usumbufu na wana changamoto zao, lakini sehemu ya kazi huwezi kuwabagua.
Watoto wa shule pia nao wanakuja.
Wote mimi nawasuka, nasuka watoto wadogo, nasuka watoto wa shule, nywele 5 za shule, nywele 10,
Kama tano hivi bei gani? Maana kuna wengine wanakimbia kwa wakisikia bei ya nywele ya shule.
nywele 5 1000.
Haukutani na malalamiko, maana mwingine anaona 1000 kama ndefu.
Yaani hizo changamoto kwenye kazi huwezi kuzikosa. Unaweza mtu anataka kusuka nywele za 2000, unamwambia nywele za 2000 10. Nywele 10 tu. Mbona nywele 10? Naambia ndio sehemu ya kazi kwa sababu frame kijitonyama bei ghali. Kwa hiyo huwezi ukaja ukasuka nywele za 500. Utaichanga hiyo laki ya watu utaipata lini? Huwezi kuipata.
Lakini pia na kuna malalamiko kwamba baadhi ya wenye saluni mnachanganya madawa. Unakuta mtu anataka dawa aina fulani, wewe unamchanganyia na nyingine.
Hizo changamoto zipo na inategemea na wewe unaipendaje kazi yako.
Hujaifukuza wateja kwa aina hiyo?
Kwa mfano mimi mteja wangu mimi ndo maisha yangu. Kwa hiyo nikimpoteza yule mteja wangu kwa kumchanganyia dawa nikamkata nywele, ina maana itabidi nianze kuunda tena generation nyingine kumtafuta mteja mwingine. Ina maana nikisha kuchanganyia dawa nywele zako zikakatika, nimekupoteza. Yaani nitakuwa si wewe huwezi tena kurudi kwangu kwa sababu kutokana na kwamba unajua kabisa, mbona pale nimeenda nywele zangu zimeharibika.
Lakini Mama Erica, unadhani kwa nini wanafanya hivyo? Baadhi ambao wana hiyo tabia.
Ni nani changamoto ya maisha kwamba nimekaa kuanzia asubuhi mpaka inafika saa 12 jioni mimi sijapata mteja. Unanielewa? Wakati huo mimi nakuwa sijapata mteja, anakuja mteja anataka kuweka dawa. Ukiangalia mimi ile dawa anataka kuiweka yeye, mimi sina. Kwa maana hiyo nitakachokifanya pale ni ujanja wangu tu mimi mwenyewe nitakaofanya, ambao wanaofanya watu wengine katika masaluni mengine ambao tunasikia na ambao tumeshawahi kuona kwa macho. Anaweza hata akabadilisha kutoka dawa kutoka kwenye kopo fulani akaweka kwenye kopo lingine na akakupaka. Sasa hapo ni kuomba Mungu kwamba isikudhuru au isikuharibie nywele. Ehe, lakini ni kutokana tu na ugumu wa maisha na mambo yanakuwa yako mengi, unakuta mtu anaona hana namna, bora afanye hivyo.
Kwa hiyo unawashaurije sasa ambao wana tabia hiyo?
Kwa mimi nashauri kwamba mtu kama umeamua kufanya jambo, basi lifanye kwa umakini. Usio unafanya mambo ya chenga chenga, ubabaifu, kuwabadilishia watu shampoo, kuwatilia manini sijui, sabuni za kawaida au kumchanganyishia dawa.
Kumbe hadi kwenye shampoo pia inatokea hiyo.
Hivyo ni vitu ambavyo vipo, yaani mtu yote ambaye anadili na saluni anajua.
Na hadi mafuta ya kula nasikia pia mnachanganyia.
No, mafuta ya kula ni ya maji, kwa hiyo hayawezekani, kwa sababu nywele zenye dawa mara nyingi zinataka mafuta mazito. Kwa hiyo hizo vitu vinatokea kwenye shampoo mara nyingi na dawa.
Na dawa.
Vitu kama shampoo lazima unaweza kukuta mtu ambaye yani hayuko serious, au labda kama ni mtu kamweka mtu afu yule mdada anafanya shughuli zake, labda nini imeisha, alafu hesabu kwa bosi kwenyewe alikuwa apeleki vizuri, ndipo anapochanganya sasa ili ya maisha yaweze kuendelea.
Na mtazamaji, si kwamba tutazungumza tu kuhusiana na mafanikio ama changamoto wanazokutana nazo BIMASHADA katika shughuli zao za kila siku, lakini hata yale ambayo yanazungumzwa zungumzwa chini kwa chini katika biashara zao ama shughuli zao, na yenyewe tutakuwa tukiyatafuta tafuta, Uswahili wanasema tunachokona chokonoa huko tujue yana ukweli kiasi gani. Kwa hivyo kwa wale ambao mnafanya shughuli za saluni, jamani, mnawaharibu kina mama nywele zao kwa kutokana na hiyo tabia ya kuchanganya changanya. Hujapata, hujui kesho, basi subiria kesho yako, unaweza ukapata zaidi ya kile ambacho hujakipata leo, kesho ukakipata kilicho bora zaidi. Tunaendelea kuzungumza na Mama Erica BIMASHADA ambaye leo atantoa na mbili kichwa hapa, tukizungumza mambo mengi tu kuhusiana na biashara ya saluni. Mama Erica, kwa mfano kwa siku unaweza kuwa unaingiza shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi uchumi umeyumba kusema ukweli. Lakini ni sehemu ambayo kwa kukosa 30,000, 40,000 huwezi kukosa. Ila kwa staili ya sasa hivi maisha jinsi yalivyo, unajua kwenye kazi ya saluni kazi ya kusuka ndio ina hela. Hasa ikitokea hujapata mteja wa kusuka, ina maana siku yako inakuwa imeenda sio vizuri. Lakini kama ukipata mteja wa kusuka wawili aka siku yako imehesabu vizuri. Lakini kama ukikosa mteja wa kusuka au ukapata nywele za mikono tu, rasta hujapata au krochi hivyo, inakuwa hesabu yako imeyumba. Lakini kama ukipata wateja wa kusuka basi hesabu inakuwa iko vizuri.
Wewe kwa siku unaweza kusuka wateja wangapi?
Mimi kama naanza mapema, yani kama nimewahi kufika labda tuseme saa 2 niko hapa, hata nikiwa na wateja wa mabutu watatu wanne na wasuka wote.
Kwa mfano mtu mmoja wa mabutu unaweza ukamaliza, tuseme zile ndogo ndogo, unamaliza kwa muda gani?
Masaa 5. Masaa 5 nakuwa nishamaliza. Sasa hawezi kusuka wote ndogo ndogo. Mwingine anaweza kwambia mimi nataka size ya kati. Mwingine anaweza kwambia mimi leo nataka kubwa kubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta unasuka wanne mpaka watano kwa siku.
Kwa wewe huwa unafunga saa ngapi saluni yako?
Kufunga. Mimi najuaga kufungua, kufunga sijui. Mimi nafunga wateja wanavyoisha, ndio nafunga.
Kwa hiyo yani hata ile unaona
Hata saa 7 mimi unanikuta tu niko hapa, kama nina kazi zangu nafanya. Nyumbani nitaenda tu.
Nyumbani kwako sio mbali na hapa.
Ni mbali lakini ni sehemu ya kazi, lazima nifanye nizimalize ndo niondoke. Siwezi kumwambia mteja mimi nafunga naenda nyumbani, hapana. Namsuka nikimmaliza ndo naondoka. Hata nikimaliza saa 6 nitafunga saluni yangu nitaondoka. Lakini kwa kusema eti nimwambie mteja muda wa kazi umeisha, hapana. Taratibu huo sina.
Kwa hiyo Mama Erika, wewe unajua kufungua tu, muda wa kufunga huko kwa.
Muda wa kufunga itatokana na wateja wanavyomalizika ndo nafunga. Lakini kufungua alafu niseme saa 2 nafunga saa 2, hapana. Mimi wanapomalizika wateja na mimi ndo ninapofunga ofisi.
Unafanya shughuli gani zaidi mbali na kuchezea vichwa vya kina mama wanaofika hapa, labda makeup hivi ama na shughuli nyingine, ama wewe ni vichwa tu unakula vichwa?
Mimi ni vichwa tu, swala hilo wengine tumewachia watu wengine wafanye la makeup.
Ah, wewe hujataka kuongeza na shughuli zingine.
Zinakula muda kama hivi nakusuka na wewe una haraka zako. Alafu anakuja mtu wa makeup. Kwa hiyo ina maana mimi nitakuacha wewe nimfanyie mtu makeup na wewe una haraka. Kwa hapo tayari nitakuwa nakukwaza wewe. Hapo ninakusuka ambaye tayari tumeshakubaliana kwamba tunasukana na muda wetu utakuwa ni muda fulani. Kwa hiyo nikisema niwe na tamaa ya kutaka huku na huku, ni bora nimeona mimi kwa mimi nimeona ni bora nimtafute mtu wa makeup mwingine awepo afanye shughuli za makeup na mimi niendelee na kusuka.
Ah, kwa hiyo shughuli hiyo inafanyika pia humu humu ndani kwako lakini.
Inafanyika humu humu ndani pia. Makeup inafanyika kama kawaida, yupo mdada wa makeup. Lakini ukisema unataka uvifanye vyote kwa wakati mmoja, lazima kimoja kitakushinda. Huwezi kufanya vitu vyote.
Lakini wengi wanaofungua saluni kama wewe ambao mnasuka na nini mnakuwa na rasta hapa hapa. Wewe una rasta hapa hapa ama ndio unaenda kuagizaga sehemu?
Mimi kwa mimi, yani sitaki kuongelea saluni nyingine, najiongelea mimi. Mimi wateja wangu wengi ni kama marafiki zangu. Yaani tumezoeana mpaka tumevuka mipaka. Kwa hiyo inatokea mtu anataka kusuka. Na mimi nimekaa kuanzia asubuhi mpaka imefika saa 7 sijaingiza hela. Anakuja anataka kusuka nywele za shilingi 30,000 na mimi rasta ninazo. Rasta atatumia za shilingi 6,000. Kwa hiyo mimi kuiacha ile shilingi 30,000 kwa sababu 6,000 ni neno gumu. Kwa hiyo nitamkopesha rasta. Ukishamkopesha rasta mpaka aje kufumua ni wiki 3 wiki 4. Hela rasta ijaja. Kwa hiyo nikaona biashara ya rasta bora nikanunue dukani tu kuliko kuziweka hapa, inakuwa zitanigombanisha na wateja.
Ah, kwa hiyo kumbe naweza tukasema ni moja ya changamoto.
Ni changamoto kubwa sana kwenye rasta na saluni, changamoto kubwa sana.
Wateja Wanafanyaje wateja wakija?
Yaani inakuwa mtu anakuja na hela yake labda shilingi 40,000 tuseme. Anataka kuosha, kuosha ni 5,000. Kwa hiyo katika 40 nabaki 35. Labda kuna kitu kingine anataka kufanya, labda kucha au nini. Labda ina cost ile 5,000, inabaki 30,000, hela rasta hana. Hapo kwenye hizo 40,000 hela rasta haitoshi. Kwa hiyo atakachokifanya atakwambia mimi nataka kusuka, lakini hela rasta sina. Na mimi nikiangalia ile 30,000 naitaka. Kwa hiyo naona bora nimsuke afu rasta nimdai.
Ambazo kipindi hiko unaweka hapa hapa mwenye dukani.
Kwa hiyo wakati unaweka ehe. Lakini sasa changamoto inayokuja ni ile hela ya rasta kuja kwa wakati. Haiji kwa wakati.
Ishe kutokea haijarudi kabisa ni
Hazirudi, kwani zinakuwa hazirudi nyingi tu, ndio maana tunaona bora tuache.
Tangu umeacha kuweka rasta hapa hapa, unaonaje ile huo mwarobaini unaweza kusema umepata tiba, yani kwamba haugombani tena na wateja wako?
Kasigombani nao, na akija na hela yake nipe hela nikakununulie nywele, nenda kumnunulia nywele na kuja namsuka, tumemaliza vizuri tu, anaenda kwa usalama na mimi nabaki na amani, na kesho simpotezi mteja wangu. Kwa sababu ukitaka kumpoteza mteja mdai. Ukishamdai tu arudi.
Ila umetuambia wateja wako wengi ni marafiki zako. Washai kuja mmoja labda hivi anataka kusuka, sio mmoja, naamini hata hao wapo wanaojitokeza wa namna hiyo. Anakuja anakuambia, Mama Erica nina mtoko mwenzangu, hebu nisuke, ndo mkopo wenyewe nitakuletea. Alafu akapotea mazima na ushoga ukafa.
Ni vitu vya kawaida kwenye kazi zetu, wala sio vitu vya ajabu, ni vitu vya kawaida kwenye kazi zetu. Unachotakiwa kuwa wewe ni kushusha tempa zako na kuvumilia. Siku ukikutana naye wakija tena anakulipa.
Wanarudi kumbe?
Sasa maisha lazima ni mzunguko. Atazunguka afu atakwama, atarudi tu. Kuna siku tu lazima atakuja.
Ushawahi kugombana na mteja? Ya labda
Kugombana mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Huwaga napendaga kujishusha. Yaani hata akija mteja yani yeye anakuwa yani kama malkia. Mimi napenda kujishusha. Nimwache na umalkia wake, lakini najua ameniletea hela.
Sasa yule wa mkopo ndo kaja tena alikukopa karudi na ana sound.
Yani akija hamna sound hapo. Hela yetu ya zamani kwanza mezani, alafu tunaanza na hela mpya. Kama hana hivyo basi nilipe ya zamani, nenda saluni ziko nyingi, sio lazima.
Kwa hiyo ushawahi kupoteza mteja kabisa yani hivi kwa sababu hiyo?
Kupoteza mteja kwa ajili ya kumdai. Wanapotea lakini wanarudi. Unajua kitu chochote kizuri kinajiuza. Yaani utazunguka lakini utaona dai hizi nywele nimesukwa. Lakini anayezipatiaga ni mtu fulani. Lazima nirudi pale pale japokuwa nimeharibu. Lakini ngoja niende nikarekebisha afu niendelee.
Una wateja ambao ulitoka nao tangu wakati huo Mwananyamala mpaka sasa hivi hapa Makumbusho?
Wapo. Lakini ndio wanakuwa wengine wamehama wapo mbali. Kwa hiyo unakuta akiwa na kitu chake special, labda anaenda kwenye harusi moja amazing ndio anakutafuta anakuja.
Kwa hiyo Mama Erica, wewe kuanzia asubuhi kama hivyo ulituambia mwanzoni, nakumbuka ulituambia kwa siku unaweza ukaingiza 30,000. Si haba.
30,000, 40,000, hizo ni
Hiyo ni cha juu au kile cha chini?
hicho biashara sio nzuri sana hapo.
Ikiwa nzuri, bei gani?
Ikiwa nzuri wao unapiga mpaka laki, si inategemea na siku, siku hazifanani.
Tangu umeanza miaka 21 sasa kama sijakosea, kama ulivyotuambia, mafanikio yapi ambayo unajivunia nayo katika kazi yako?
21 ndio. Kwa yani kitu ambacho nimeweza kufanya kwa kupitia kazi yangu.
Kwa kupitia kazi yako tu ya ususi.
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli, nakaa kwangu, nimejenga na mji wangu, na maisha yangu hivyo. Kutumia kazi hii, ukiidharau itakudharau, ukiheshimu itakuheshimisha.
Ni nyumba tu labda na vitu vingine, umeajiri labda watu hapa au ni peke yako tu, mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja?
Hapa hili jeshi la mtu mmoja.
Lakini sasa kama hivyo unasema kwa siku unaweza ukasuka watu wanne, unaweza ukamaliza mtu mmoja peke yako au wanne kwa siku peke yako?
Peke yangu. Peke yangu, yani napiga hii kazi ya mtu mmoja hii.
Ulianzaje
Unamsuka ukimaliza anakuja mwingine, yani unapangia tu muda. Kwa bwana saa 2 wewe njoo. Akijichelewesha na maana karibu ratiba yake mwenyewe. Atafuata alofanya nini? Aloweka oda mwingine. Lakini kama anakuja on time unamsuka, ukimaliza anaondoka, unamwanza mwingine hivyo hivyo. Wote unawasuka tu na wanamaliza vizuri na wanaondoka.
Kwa hiyo wewe hapo uko peke yako?
Mara nyingi kama nikiona nimezidiwa labda kama hivi na rasta za mikia mirefu natafuta day worker anakuja kunisaidia kumalizia mikia.
Na wale wachambua rasta wanasikia pia ukitaka kusuka yebo hivi.
Rasta sisi siku hizi tunachambua wenyewe. Maana ukitaka mtu akuchambulie mara anakupa nene, mara anakupa nyembamba. Kwa mara nyingi rasta anashika tu mteja, mimi nakuwa nazichambulia pale pale mkononi mwake.
Na mtazamaji, kama unavyoona tayari nimependeza na mbili kichwa zangu, na mambo ya siku hizi ndio hivyo tena, msusi anasimama, mteja ndio unakuwa umeketi, sio ile mambo ya kukaa chini tena ukiinuka unaanza kulalamika mgongo na nini, tutayafahamu haya. Lakini kwa upande sasa wa msukaji mwenyewe, je, yeye anavyosimama unakuta kuanzia asubuhi mpaka saa 5 amesimama tu anamsuka labda mtu rasta, yeye haijai kumletea shida kama hizo. Tutapata mapumziko naye apate kuketi hapa tuyazungumze kwa uzuri. Bila shaka na wewe ambaye unamiliki saluni ama unatamani kuwa na saluni yako, kuna ambalo leo utaondoka nalo. Bi Mashada ambaye unatufuatilia kwa sasa, usiende mbali, tarejea tu hivi punde.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kutazama Bimashada ya TBC1. Tunaendelea kuzungumza na Mama Erica ambaye anamiliki saluni maeneo ya Makumbusho. Takriban miaka 21 yeye anatumia mkono wake ama vidole vyake kuhakikisha kwamba nywele zako zinakuwa nzuri, unasukwa, unapendeza kama ambavyo unaona mimi tayari na mbili kichwa zangu hapa, tuende kilioni safi kabisa, anapendeza, huku tukiendelea kupiga story, tukizungumza mambo mbalimbali, mafanikio, changamoto na mengi ambayo yanazungumzwa na watu kuhusiana na biashara ya saluni. Mama Erica, wakati tunaondoka hapa tulisema kwamba siku hizi, zamani tulikuwa ukitaka kusukwa unaketi chini ndio unasukwa. Lakini sasa hivi unakuta mtu anakaa juu, wewe ndio unasimama. Ule muda wa kusimama takriban kuanzia asubuhi, wakati mwingine unakuta wateja bila shaka wanafatana. Hujaipata madhara yote ama wewe mwenyewe unajisikiaje vile kusimama muda mrefu hivi? Ama ndio mambo ya mteja mfalme?
Mteja mfalme, maumivu yapo, lakini sasa inakuwa ni sehemu ya kazi. Kwa sababu wateja waliokuwa wengi sasa hivi hawapendi kukaa chini. Kabisa, yani hapendi. Yani umwambie masuala ya kukaa chini, mwingine atakwambia mimi na mshono, mwingine atakwambia mgongo unaniuma, mwingine atakwambia sijui na matatizo. Yaani matatizo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kuliko umpoteze mteja wako, bora yeye akae juu wewe usimame.
Wewe sasa afya yako wailindaje?
Kiukweli kazi zinachosha na zinaumiza, hasa mgongo. Yaani unaposimama masaa mengi, mgongo unauma sana tu. Lakini unakuta tu sasa ni sehemu ya kazi, utafanyaje?
Ikatokea mteja amekupigia Jumatatu.
Nakuja.
Kwa hiyo sio hofu sasa.
Ni off, lakini off ambayo kama ikiwa na maslahi unakuja. Akikupigia bora ukiangalia unaona kabisa hii hapa hela nzuri. Kuliko niendelee kukaa nyumbani tu niseme mimi niko off. Napanda gari nakuja.
Wewe unakaa wapi kwa hapa?
Bunju.
Kwa hiyo unatoka Bunju mpaka hapa.
Natoka Bunju nakuja huku.
Msuko wenye maslahi. Wenye maslahi kwa mfano labda utakao kutoa Bunju mpaka kuja hapa Makumbusho.
Sasa kwa mfano labda nimekaa labda nyumbani, nishapikia watoto wangu, nimewabadilishia chakula siku hiyo. Nimeshafanya, nimefua, nimemaliza kwenye saa 8. Mtu ananipigia simu ananiambia mimi nataka kusuka yebo za 30,000. Lazima nije. Yaani siwezi kuremba hapo.
Kwa hiyo 30,000 itakunyanyua ito.
Inaninyanyua mimi nakuja, lakini sio za 10,000 au 15. Nikipiga mahesabu nauli ni 4,500. Kwa hiyo siwezi kuja. Nikipiga mahesabu naona kama haina faida nzuri, kwa hiyo naacha. Naambia bwana njoo kesho. Lakini ananiambia yebo 30,000, aacha hapo haraka.
Yebo 30,000 inakuwaje?
Ndogo ndogo mkia mrefu takoni.
Zinaingia? Tuzungumzie nywele ambayo wewe kwako ni tishio. Kila mtu ana tishio lake. Wewe ni ipi ambayo kwako ni tishio? Unasema kabisa nikisuka nywele fulani huyu atarudi na ataniletea, au ni nywele ipi ambayo ushaimsuka mtu na wateja wakarudi vya kutosha?
Bahati nzuri mimi nashukuru Mungu nina karama ya kusuka. Sijawahi kumsuka mtu nywele isipendwe. Au sijawahi kumsuka mtu nywele isirudiwe na mtu, hata watu watatu wanne. Hata hizi crochet tu zina utaalamu wake dada. Unamsuka mtu crochet akipita barabarani haieleweki ni weaving, haieleweki ame crochet, sio mavala vavala. Hizi crochet zina utaalamu wake.
Kwa mfano crochet unasuka kwa bei gani?
Nasuka kama ni ajeli 25,000. Nywele za kwako hapo mteja.
Nakuja sasa mimi kama inataka niketi hapa nitoke na crochet yangu ambayo nitashangaliwa.
Sasa hapo inategemea nywele unaotumia. Maana nywele ziko za aina nyingi. Kuna nywele za 15,000, za 10,000, za 8,000. Kwa hiyo wewe utakavyoniambia mimi nataka nywele fulani au ukiniambia mimi nataka kudamshi. Kwa mimi najua unamdamshisha vipi huyu. Umeona? Kwa najua nywele fulani ukiitia jeli inatoka iko vizuri. Kwa ndio hivyo.
Kwa hiyo tukizungumzia ni bei ile ya juu kabisa kwa kukusuka, ni nywele ipi ya bei ukiachia na hizi labda kusema, yani tuzungumzie pia na hizo rasta ambazo unasema kwa bei hiyo kubwa.
Sasa kwa mfano kama hivi yebo yebo, yebo yebo inajiuza kutokana na udogo na mkia. Vitunguu vinajiuza kutokana na mkia na udogo. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mpaka za laki, vitunguu hivi vitu nasuka mpaka laki. Lakini unakuta mtu labda anasafiri enda zake Ulaya, anataka nywele akakae nayo miezi 6. Kwa hiyo inabidi unamsuka vidogo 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 vidogo. Akifika kule inakuwa imdisturb, yeye ni kuosha tu basi.
Mama Erica, wakati tunaenda kumalizia bimashada yetu ya leo, umezungumzia ukiwa ofu mwenyewe una wapikia watoto wako na una mume tayari bila shaka. Unawezaje kugawa muda wako? Maana hapo umetuambia wewe kufungua unajua, ila kufunga ndio.
Kufu. Kwanza kabisa mimi ninachoamini, mtu ambaye unaenda naye kutengeneza naye maisha lazima akuelewe. Akishakuelewa kelele hamna. Akishajua huyu mke wangu mimi kazi zake hazina muamana, kwa muda wote atafanya kazi na muda wote atarudi nyumbani, basi maisha yanakuwa salama kabisa.
Watoto je, ule muda wako kama mama sasa una
Yaani mimi muda wangu mwingi nautumia na watoto Ya Jumapili tu. Yaani ni lazima nije nao nishinde nao hapa.
Kwa hiyo hata ile simu ya Jumapili wanakuja hapa.
Yaani lazima nije nishinde nao ili niwajue tabia zao. Kwa sababu ukisema unawaacha tu watoto wanakaa na dada wanakaa wenyewe, utapishana nao sana. Lakini nitakapochukua muda wangu wa Jumapili siku nzima mpaka muda nitakaofunga saa 4, na maana nitamjua huyu mjeuri, huyu ana tabia hii, huyu yuko hivi. Lakini Jumapili lazima niitoe na kuja kushinda na watoto wangu.
Wana umri gani watoto wako?
Mmoja ana miaka 10, mmoja ana miaka 12.
Huyu wa miaka 10 wa kike wa kiume?
Wote wa kike.
Kuna ambaye unaona kabisa anaelekea wewe, yaani ana mkono wake na wewe unaweza kuja kwa hiyo ususi.
Hamna. Ila ujanja tu mwingi.
Ujanja lakini kwenye mkono hajataka kuiga talanta ya mama.
Naona hamna hata anayefuata, yani kila mtu tu ana vitu vyake anavyopenda, lakini ila tu kwenye kutaka kujua hela inapatikana vipi ndio nawaona kama
wamo na wenyewe wanaelekea, wamechukua nguvu ya mama. Kwa kumaliza, pengine Bi Mashada ambaye anatufuatilia, mwanadada, mwanamama, shangazi huko nyumbani, una kipi cha kumwambia?
Mimi ambacho kitu napenda kuambia hasa wamama, wadada, wanawake, wasidharau vipaji vyao. Kwa sababu ndio kinanifanya naishi mjini. Nipo na Bunju nakaa kwa ajili ya mikono yangu. Kwa hiyo mtu asitegemee kwamba kupewa kutamfanikisha yeye. Ajitoe kama yeye. Yaani atumie nguvu zake yeye. Alafu maisha yanakuwa mazuri sana. Yaani akiamua anaweza. Ila ukitaka kusema mimi nitapewa bwana fulani si ataleta, hapo lazima ufeli. Na maisha sasa hivi ni kusaidiana.
Maisha sasa hivi mtazamaji ni kusaidiana. Mama Erica ndivyo ambavyo anatukamilishia Bi Mashada ya leo. Kipaji ulichonacho usikikalie, inuka kakitumia kama fursa na wewe uweze kuleta tija hapo nyumbani, lakini pia hata kwa taifa lako. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Shamimu Mlacha, endelea kutazama TBC1. Bi Mashada tutakuwa na nani wiki inayofuata? Endelea kutazama TBC1, utajua tutakita kambi wapi.